Kuna watu wameumia moyo kwa sababu ya masaa ya binadamu. Ameangalia saa ya binadamu na saa ya binadamu na Mungu asipelekanagi. Mungu anaweza kukaa miaka mingi, 24 years, lakini bado anakumbuka. Ibrahimu akamwambia Mungu, wacha tu basi, wacha tu, kwa sababu siku zangu zimekuwa nyingi, wacha tu huyu kijana atanirithi. Mungu akamwambia, hata huyo nitambariki, lakini agano langu litakuwa na Isaka, yule ambaye mke wako atamzaa. Kuna mtu ameumia, amevunjika moyo. Mungu amenituma nikwambie bado. Kuna mtu ameumia kwa sababu ya watu wengine wamefaulu. Mungu ameniambia nikwambie bado, bado. Kile unahitaji ni kuomba kuzaliwa katika vision ya Mungu. Vision ya Mungu ikizaliwa kwako, my brother and my sister. Oh God, Jesus. Jana nilikuwa napelekana na Josefu. Ninaona Joseph akienda, hana hofu yoyote. Ndugu zake wamemwacha, hana hofu yoyote. Ameenda huku tena amezingisiwa, hana hofu yoyote. Ameenda mpaka ametupwa gerezani, innocent. Nikapelekana naye nikaona mtumishi wa Bwana, yule Mungu ambaye yule mtu amezaliwa kwa vision ya Mungu. You need to be patient and trust God. I wish kuna mtu hapa anaweza mwambia Jehova Lima, kwa nini unapitaga nyumba yangu ukipita? Yesu akawaambia mitume, mwende mtakuta mtu amebeba mtungi. Oh God, naomba kuzaliwa kwa vision ya Mungu. Labda kuna kaproti kama haka kamekwama mahali. Yesu akamwambia mwende mtafuata, mtakuta mtu amebeba mtungi, mkamfuate, mkamfuate, muingie kwa nyumba yake, mkamuulize chumba chako kiko wapi. Oh God,